Waumini wamesema kuridhiwa kama walivyoshuhudia mojawapo kwa furaha kwenye vyombo vya habari.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuya masiku mingi sana bila kukusanyika. Sala ya mzuri ni sala ile munakusanyika nyinyi wote, na tunaona leo ilifuraha kwa watu wote. Tunashukuru Mungu na tunashukuru tena serikali kwa vile alipenda kurudisha hii maculte tuanzulule tena.
Lakini kama daktari, mnaendelea kutoa ujumbe gani juu ya ukingo hasa kwa magonjwa yaliyofanya na kanisa iweze kufungwa?
Aksanti, serikali alisema ile, na sisi tena tunaendelea kunani, sisi kama wadaktari tunasema hata kama tuko nakutana hivi magonjwa ile ingali ni vile mnaniona mimi niko na mask, na tutaambia wale wengine wakuwe na mask. Prochainement tunakutanishana nafasi ya watu wengi hivi, inapendeza tukuwe na mamaske na turespecte ma mesure ingine ya distanciation, ma mesure ya kunawa mikono tunapasha kuirespecte. Ile tuambia wandugu wa Kristo wote wapate kurespecte ile ma mesure.
Kwanza tunashukuru Mungu sana kwa sababu omwe tunaweza kufunguliwa, sababu tunajua kama kwa Mungu ndio kuko kila kitu. Japo ilifungwa, tunaendelea kuomba nyumbani. Hivi sala ya umoja katika kundi kanisani inatuletea furaha kubwa sana. Ndio maana tunamshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mungu na tunamuomba aendelee kuongoza, kuangazia viongozi wa dunia ya leo wawe na moyo wa kumwamini Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna kila kitu. Sisi tuna imani ya kwamba Mungu aliyetupiganishia muda wote atazidi tena kutupiganishia hadi milele.
Mungu atapiganisha hadi milele. Lakini kulikuwa na hatua ya serikali kwamba kuheshimu kanuni hiyo ya magonjwa ya virusi vya corona. Sijui umepokea vipi ujumbe huo?
Tulisikia wanasema mimi nitaambia waamini wazidi tu kumshukuru Mungu.
Ni bado leo hawakuja kanisani, bado wanasalia majumbani.
Na kwanza hapa gisi tunakusanyika huku nje, sawa sawa na sokoni, iko tu hadharani, hewa nzuri inatupiga, sijui kitu gani kinaweza kutuzuiza tena kukusanyika. Lakini vraiment mimi nashukuru Mungu sana sana. Na
Tunashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa kama ndoto sikukuu ya leo. Hatukutarajia kama Mungu anaweza kutuneemesha na kutufikisha tena mpaka siku ya leo tena kukutana katika kanisa letu la Katoliki.
Na kulikuwa na mwito wa kusema kwamba mheshimu kanuni ya ukingo wa coronavirus. Mmepokea namna gani mwito huo?
Ndiyo, mnajua kila mmoja na mwingine wakati anapokumbwa na furaha huenda anajisahau, lakini tulishukuru kwa sababu tuliona maji ilitiwa na watu kabisa mbele kuingia kanisani waliosha mikono, lakini ndani kanisani imeshindikana kabisa, sababu fasi ilikuwa ndogo, watu walishinda hata kuheshimia hiyo distanciation sociale, ilikuwa vigumu kabisa.
Sijui kama unaweza kuambia wengine wa Kristo bado hawakufika leo kanisa sauti gani?
Ndiyo tulipenda kuwakumbusha kwamba Mungu ni mkubwa, anatusaidia tena turudie tena nyumbani mwa Bwana, tuzidi kumshukuru, kumtukuza na kumsifu. Yaani leo kanisa inafunguliwa na inaendelea kutumika kama desturi, lakini tuheshimie tu ma mesure barriere ambayo tumeombwa na waziri ya afya.
Sema leo tuwa furaha sana sana kweli. Make makanisa kweli tulikuwa naichunga fo. Me leo kweli tunashukuru Mungu. Make kwa kurudia tena kanisa, tunashukuru kweli.
Bajene wengine hawakufika leo kanisa, unawaambia nini?
Make wale bajene tunawaonyesha hivi. Dimanche ya kuya tukutane wote tena kanisa.
Sasa juu ya magonjwa ya coronavirus walisema mheshimu mameziri, ikiwemo kunawa mikono, kuvala maske, hata kubakia distance ya metre. Ulipokea je ile ujumbe?
Make ile jumbe baba journaliste kweli hata pale mbele ya kuingia mkanisa tuliona nani mabomba iko pale. Make makashi na yote kwa mifuko hapa. Basi tu pap muvala tunavala.
Ulipokea ile ujumbe?
Ndio baba journaliste.
Tunashukuru sana sana leo.
Asante.
Kwa nini?
Niko na furaha
Furaha gani utuambie?
ya korona kuisha.
Corona haikuisha, lakini kanisa imeanza leo. Una maoni gani ya kwanza kwa kanisa?
Furaha tu kubwa ya kuya kumshangilia Mwokozi wangu.
Furaha kubwa sana.
Anatulamusha tena kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo
Bana kanisa imeanza leo, unatuambia nini?
kama kanisa inaanza leo, wanatuambia ifale tushukuru jua bale benzetu bangali mukorona, lakini Mungu atawajalia.
Mameziri barriere mliheshimia, lakini
Tunaheshimu kama kawaida.
sasa pale wengine ba Kristo naambia nini?
Wale Wakristo wengine tutawashauria tu nao wazidi kuwa pamoja na wengine wa kushukuru na tuzidi kuomba Mungu.
Sasa utuambie nini unafurahi?
Seke nashukuru Mungu kisi tunafungula hivi makanisa. Tulikuwa problème ya confinement, mais Mungu anajalia makanisa nakuwa. Namshukuru sana Mungu.
Kanisa imerudi lakini kuna bado virusi vya corona nchini Kongo hapa. Lakini wamekuwa wamewaomba muweze kuheshimu hiyo kanuni ya ukingo wa virusi vya corona. Kama kijana umepokea vipi?
Bon, pour ile ja virus, Mungu tu ndiye atajibu. Yote Mungu ndiye atajibu. Hatukujua kama leo tutakutana leo kanisa. Mais kwa uwezo wa Mungu tunakutana kwa kanisa.
Bado vijana wapo majumbani, hawakuja kanisani, sijui umewaambia nini?
Bon, kwa wale walibaki tutazidi tu kuwaombea Mungu bawe na mioyo ya kwa kanisa tu tuwe si bote tumshukuru Mungu pamoja.
Inaonyesha wazi kama kweli ni Mungu mbele. Bila Mungu hakuna kitu kitakachoendelea. Hii ni ushuhuda kabisa kabisa, watu ni wengi mno.
Lakini imekuwa imeelezwa kwamba mtekeleze kanuni za usafi na ukingo mbalimbali dhidi ya maradhi ya virusi vya corona. Umepokea vipi ujumbe huo?
Ni ujumbe mzuri tu, ndio kwa watu wajikinge vizuri.
Sauti gani unaweza ambia dunia nzima?
Mukila jambo ni Mungu mbele.
Maoni yetu baba journaliste, tunakosa na mambo ya kusema sababu ya furaha, sababu hivi vitu kama we mwenyewe gisi tunaona pamoja, ambiance ilikuwa ukanisa huku inaweza kuwa ipite hata siku yenyewe Yesu aliingia pale Yerusalema, ambao walipokelewa kwa kila shangwe. Antuka kwa ile tunashukuru Mungu kupitia viongozi wetu kwa kuendelea mpaka leo tena kushusha to ya mamaladi yetu yenye tuletea tufanye plus de 5 mois tukutane hii ya coronavirus mpaka leo banaiatténuer. En tout cas tunashukuru Mungu pia Son Excellence Monsieur le Président de la République Felix Antoine Tshisekedi kwa kutupatia tena hii occasion yenyewe hatukuwa na wazia kama tunaweza tena kuipata. Hii tunashukuru vraiment kwa Mungu. Mungu amjalie na muongezee siku nyingi na équipe yake ya riposte contre la pandémie iendelee kufanya kazi ili tupate tuivaincre hii maladie yenyewe ina sévir mudunia nzima.
Namna gani mmepokea ujumbe juu ya ukingo wa virusi vya corona? Amesema kuvaa barakoa, kunawa mikono na kubakia urefu kidogo.
Nawaza kuchunga ile ma mesure ni kawaida, tutaendelea kufanya masensibilisation à travers ma église parce que kwa siku ya leo contrôle ilikuwa kidogo, parce que kila mtu alikuwa au zénith, alikuwa vraiment en extase. Mais je crois prochainement tutaambia watu ya kanisa baendelee kuobserver ile ma mesure d'hygiène yenye chef de l'État alitosha, kwa sababu tuendelee kukombanisha si wote ile magonjwa.
Ni kwa maoni ya waumini hao natimisha habari ya ibada hiyo ya misa kwenye kanisa Katoliki la parokia Mtakatifu Yusufu mjini Kirungu, tulikohudhuria kanisa kufunguliwa tena baada ya serikali ya DRC kuondoa makataa dhidi ya maradhi ya virusi vya korona. Na washukuru watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa pamoja nami. Namshukuru pia mkurugenzi wa runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo na Ibwala Ikoni Shambuiko wa mafanikio. Na mimi aliwaletea habari hiyo ni Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.